Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilizo nazo ni taarifa zinazohusiana na masuala ya usajili ndani ya viunga vya Young Africa ni kuelekea katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Taarifa kubwa inaelezea wachezaji wawili wa Yanga ambao huenda wakaondoka ndani ya timu hiyo na kwenda kujiunga na miamba wa Afrika ya Kusini, yani Kaizer Chiefs. Nitaomba uisikilize taarifa hii mwanzo hadi mwisho ili ujue kinachoendelea, na kama bado huja subscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe ili wa kwanza kupata habari na taarifa zote ambazo zimejiri ndani na nje ya Tanzania kwa kubonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha alama ya kengele. Na tuambie we ni shabiki wa Yanga au ni shabiki wa timu gani inayoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania na unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi? Taarifa ambayo imepostiwa na mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Juma Ayo kuhusiana na wachezaji wawili wa Yanga akiwemo Feisal Salum the Zanzibar Finest, lakini pia na the Predator Fiston Kalala Mayele kutimkia Afrika ya Kusini. Taarifa yenyewe iko hivi. Katika posti ya Juma Ayo anasema hivi: tetesi za usajili. Klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini inahitaji huduma ya wachezaji wawili wa Yanga ambao ni Feisal Salum na Fiston Mayele. Mpaka sasa hakuna ofa iliyotumwa moja kwa moja kwa Yanga kutoka Kaizer Chiefs, lakini klabu hiyo itajaribu kuona kama watapata wachezaji hao baada ya ripoti ya mwalimu wao kuweka wazi kuwaacha wachezaji wanne katika kikosi chao, huku kipaumbele chake ni wachezaji hao wawili wa Yanga. Sasa hizo ni taarifa kuhusiana na wachezaji wawili wa Yanga, Fiston Kalala Mayele na Feisal Salum kutajiwa, yani kuhitajika katika kikosi cha timu ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Katika posti hiyo ambayo imepostiwa na mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Juma Ayo, comment ziko kama ifuatavyo. Nikianza na comment ya kwanza, anaitwa Franco Nem. Franco Nem kazungumzia swala hilo kwa kusema hivi: kwa nini kila timu ndani ya nje macho ni kwa wachezaji wa Yanga tu? Anaitwa Bizo Mjukuu anasema hivi, anatakiwa Mayele na Feisal, pichani ni Aziz Ki na Feisal, wachambuzi chukua ng'ombe. Anaitwa Nas Binamungu 1997 anasema hivi, kama kweli acha wakapige pesa bana, maisha ya mpira ni mafupi sana, mbona Chama kaenda karudi chake ni nini? Lakini pia anaitwa Michebo Artisti anasema hivi, hawauzwi ogopa mataperi. Anaitwa Chris Bujoba 64 anasema hivi, wewe ndio mchambuzi chawa hapa Tanzania, lopolopo ndezi iliyochacha. Anaitwa Makoke Malik anasema hivi, wewe unaandika kwa paragraph da, naona ameandika maneno mazito mengine na achana nayo. Lakini pia nikisoma comment za mwisho mwisho, anaitwa Simba Champion for X anasema hivi, da, kwa hiyo hawajatuma ofa yoyote ila wamekwambia wanasubiri ripoti ya mwalimu na ushaongea na mwalimu anawahitaji. Haya, anaitwa Clever Luole anasema hivi, sawa, sio mbaya, tetesi sio lazima itimie, muda utaongea. Anaitwa Mtunda 199 anasema hivi, tangu lini Yanga kama Yanga wakauza mchezaji kwenda nje ya nchi? Anaitwa Berthon JR Simba anasema hivi, sasa hakuna aliyetuma ofa, sasa uhitaji umetoka wapi? Juma Ayo hatukuelewi. Comment ni nyingi sana naishia hapo. Ni kuhusiana na Feisal Salum lakini pia na Fiston Kalala Mayele kutimkia Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Jambo hili unalizungumziaje? Share kwenye upande wa comment. Asante.